Eh, atakuja kukupiga wewe, atakubaruza na bakora. Si bora ukalale kwenu jamani. Yaani watu wengine wanamisi kubakwa.
Alafu unakaa wapi?
Mimi sina pa kukaa jamani.
Nini?
Mmesema nitabakwa.
Nafikiria mama ataishi vipi? Kuna muda linanisikitisha, kuna muda linanipagawisha. Uwe mamae babae, kuna muda linatisha. Dera ndo chanzo cha kumpata baba yangu, nikipoteza nitamkosa mama yangu. Naenda mjini kumtafuta mzazi wangu, sina makazi tegemezi Mola wangu. Ushahidi dera, dera ndo litafanya baba nijue dera. Ushahidi dera.
Mama, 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 niletee maji nimesahau.
Wewe mshenzi nini? Unaendaje uko chooni kuweka mizigo yako bila maji?
Sasa mimi nimesahau.
Umesahau kwa mangapi? Eh?
Ila nikiacha magogo kuchooni unaenda kutangaza huko kwa majirani. Njiti kaacha magogo chooni, umri wake mwembamba, alafu muangalie hayo magogo aliyotoa manini, ila ndo nataka maji.
Sasa ulivyoacha maji tegemea mizigo yako utaipeleka na nini huko? Yaani mtoto akili yake kama shangazi yake, na ndio uliita shangazi yako saje kuletea maji huko. Yaani si familia hii ikoje? Yaani natamani hata nisikuletee. Sema ndio basi tu. Unapoenda chooni ubebe na maji. Sio tena anza kutuma tuma hapa. Eh! Na hiyo mizigo kama iweka pembeni hiyo, nitakuja huko huko. Hili toto hili jamani. Ah! Yaani mitoto unazaa, unakaa wewe mpaka uzeni unazaa, matokeo yake ndio haya. Ila kufanya kama bibi yako vile.
Suzana!
Wewe mtoto Suzi.
Suzana!
Nani huyu jamani nilipouana kata nje ndani?
Ah, familia zako hapa tumeingia. Wewe mida yote unapigaje nje ndani babu?
Mzuri kama unapiga nje ndani saa hizi.
Mbona mmekuja kwa mbwembwe hivyo leo? Mna mpya gani?
Oya, leo tumekuja na mali, wewe mwenyewe utaamini.
Muonesha miradi hiyo.
Si unajua si familia zako hatuna kazi mbovu mjini hapa, tukikutana na dosho tu. Hivyo yani.
Yaani mmekuja na mbwembwe, makelele kibao, nikajua mnaniletea mzigo wa maana. Mnaniletea madela tena leo chakaa. Sio vitu vyangu hivi. Nyie kwani hamuelewi mipigo zangu?
Leo imetokea kama emergency tu mwanangu, wewe poza mitano tu.
Mitano? Aka, mimi hiyo mitano hata sina mwenzangu. Uso mzigo wa mitano kabisa huu. Hapa mmenipiga.
Tutabalansiana katika mzigo mwingine mwanangu. Si unajua wewe mwenyewe tunakuletea vikali. Leo tu tumeteleza mwanangu. Unasemaje jeshi langu?
Ndio hivyo hivyo.
Eh.
Hiyo mitano mimi sina mwenzangu.
Sasa sikia nikwambie Suzana. Kama vipi tu 4,000 buku ishinalo.
Yaani wewe 4,000 yenyewe naonea huruma tu. Lakini ni leo huwa hata mzigo wa 4,000 pia sio mzigo wa 4,000.
Wewe maliza askari wetu, tutakuja kubalansisha kwenye mzigo ujao.
Basi sawa, mimi nimewaelewa. Ila hapa nilipo mweupe sina hata 100. Nendeni mkazunguke zunguke, baadaye nitakuja kuchukua hiyo hela.
Wewe fanya hivyo Suzana, si tuna lost kinoma mwanangu, na ilijua tukipata kinusu tu nyama, au sio mwanangu?
Maisha yanaenda. Ndio mule mule.
E, fanya hivyo, si tunaondoka mida mida hivi, si tutageuka.
Suzana, usifelishe. Si unajua? Kama unavyojua zungu akili mbili. Ukifelisha mimi nakuteka.
Yaani wewe zungu naye unakuwa kama mgeni na mimi. Mara ngapi tumefanya biashara? Nishawahi kuwatapeli mimi? Kuambia mje baadaye ndio iwe kosa. Nendeni baadaye mje kuchukua hela yenu. Mimi sio Mswahili. Kwani hamnijui? Mimi mnanijua. Sina Uswahili huo bwana.
Haina noma.
Si uhakika?
Eh, uhakika.
Wewe na nguo yake.
Unafikiri kama unadanga na kijora. Wenzao wanadanga na nguo za maana.
Picha hii na nguo hiyo, ukifika nenda kamkabidhi babako, atajua tu nani amekutuma mwanangu.
Wewe we dada. Ha? Ina maana unisikii? Una shida gani? Mbona unalia mwenyewe? Ulipotoka uliacha msiba? Maana jana tukupata nafasi ya kuongea. Hebu niambie, una tatizo gani? Na kwa nini ulikuja mji huu wakati hauna ndugu? Hebu niambie, una shida gani?
Nimekuja hapa mjini kwa ajili ya baba yangu. Nimekuja kumtafuta baba yangu aliyekuwa simfahamu kwa sura, nalijua tu jina lake.
Ha? Mbona shida hiyo? Utoke kijijini uje umtafutie babako kwa jina tu. Sasa hilo jina sungelisearch mtandaoni, ungempata babako. Na babako anaitwa nani?
Anaitwa Tumba.
Tumba?
Vipi, unamfahamu au umeshadanga naye ndugu yangu? Maana wao po.
Hata simfahamu, ila tu nimestuka, maana jina lake limekaa kiajabu ajabu.
Nah, maskini, pole. Kumbe una majanga makubwa kama hiyo. Usiwaze, utampata babako. Na sasa utampataje wakati umjue hata sura, yaani umfahamu kwa sura? Utampataje jamani?
Na hiko ndo kinachoniuma mimi, kwa sababu nilikuwa na mfuko wangu ambao mama alinipa maelezo yote namna ya kumpata baba, na kulikuwa na picha yake, lakini ameniibia huo mfuko. Sijui nitampataje tena baba mimi.
Pole yako, usiwaze, utampata babako eh? Tutashirikiana, punguza kulia. Unasikia dada?
Melissa.
Wewe.
Melissa.
Mbona kuna mtu anagonga? Isiwe ikawa Mua.
Muha huyo. Nani mwingine agonge?
He! Wasi nilikuachia buku jana umpe Muha?
Ah, bwana nishakula vitumbua mimi.
Wewe. Ikiwa yeye.
Melissa. We Melissa. Oh. Ah, nalala sana.
Ndunda tajiri.
Ah, unazingua sana. Yaani jana umekosa bonge la dili, bonge la mchongo. Yaani ilikuwa pesa ndefu, sijui hata ilikuwa inaishia wapi yani.
Ndunda mwanangu, sijui nikwambie uchawi jana. Yaani kama uchawi nilipata na majanga, matatizo makubwa, siwezi hata kukusimulia ndugu yangu. Sio kama nilikuwa sijaondoka, nilikuwa nimeshatoka. Nimeshajiandaa kabisa mimi na ndugu yangu tuje huko. Tupo barabarani tukakutana na matatizo. Tena shida ya mimi mwenyewe kujitakia. Ndio maana imenifelisha nikashindwa kuja huko. Sio kama sikutaka kuja, nilikuwa nimeshaondoka kabisa, nikaja huko. Sasa hizi
bado sijaziandika. Hivi nataka nikuulize.
Ile nyumba unaojibilikisha wewe ya babako au ya mamako? Au unajua bei ya tofali? Unajua bei ya mchanga? Unajua bei ya maji? Tena kaa ukitulia. Upo? Yule kakaangu kama umefanya msukule, umemfanya wewe. Mimi dada yake nipo na huwezi kumpandia kichwani kama tambi.
Matatizo gani? Napiga simu yako uokoti, ukamati, simu inaita na inaita tena. Unajua jana alipatikana sponsor, alafu alikuwa anatoa 500,000. Sio tu kutoa 500,000, alikuwa anataka korabo.
Wewe.
Yaani kasi ilikuwa nyepesi kabisa.
Ina maana mimi jana ningelipata 500,000.
Si ndo maana yake? Unajiliza tena?
Unajua nalia nini? Nimekosa kuzagamuliwa, alafu na nimekosa na hela.
Yaani hamkuwa active kabisa. Yaani mimi nimeonekana yani sina watu ambao wamenyooka jana. Mmeniangusha sana.
Yaani mimi Melissa nimepishana na gari la mshahara. Kweli? Ah, nimeumia. Yaani nimeumia sana.
Muda mwingine basi msizingue, muwe active. Nikipiga simu moja tu chapu, kwa sababu haya madili watu wanakuwa wanalilia wengi. Alafu mimi huwa nawatafutia watu kweli yani. Nikwambia huyu hapa sponsor ana hela, ana hela.
Hayo maneno unakwambia nani? Kaka yako ndo alokuambia hayo maneno kwamba mimi napokea kodi kwenu. Wewe nisikilize vizuri. Kamuulize tena kaka yako nani anayepokea kodi. Kama mabanda ya ulisi hata kwetu yapo. Nitaenda kulisi kwetu, sio kwenu. Mimi pale naishi tu. Nimefuata ndoa tu. Sijafuata kingine. Kwa hiyo tafadhali.
Kwa maana wewe unachotaka niambie nani? Yaani mpaka nimekwambia kwamba nimechoka na tabia zako na biashara yako. Sasa nakwambia vipi? Yaani mimi ndo kichaa, tena kichaa kweli kweli. Tena mdato, mdato kweli kweli. Natibu mange na vidudu upande. Yaani nitakufanyia kitendo hutonisahau maisha yako yote.
We mbwa nini we? Mijitu mingine bwana, mifilawama. Yaani mifamilia mingine inabidi mtu ukiolewa uiangalie kwanza, sio unaolewa na kila familia. Sasa koma.
Sawa, usiwe na wasi. Mimi nipo lele lele, nipo live. Wewe nenda maskani, mimi humu ndani nina mgeni. Nikishamalizana naye nitakuja maskani ili tuongee vizuri, lakini usikasirike, nisamee.
Imeisha hiyo.
Aya. Oh, Ndunda tajiri.
Sasa sikiliza. Sasa hivi nikipiga simu yangu moja tu unaokota. Tusiwe tunakosa madili kama hayo bana.
Sasa mbona unaondoka kwa ghafla hivyo ndugu yangu, naomba hata buku.
Buku tena? Nimekosa ya jana.
Ha? Wewe kukusifia kukote unashinda kunipata buku? Ah, ukaka kweli mbabaifu. Ovyo. 500,000 jamani. Ningezagamulia swa, ningezagamuliwa mpaka basi na 500,000 yangu lele lele. Huyu mgeni huyu ameniletea nuksi huyu. Yaani ingelikuwa yeye ningepata hiyo hela. Sijui nimfukuze. Mgeni.
Safari wamejua kunikomesha hawa. Nguo za kizamani zamani. Kwanza. We. Mbona iliua pambe japokuwa la kizamani? Ah, iliua nimenipenda sana. Hili.
Haya, kulikoni? Kinachokuchekesha kama chizi kaona jalala jipya kitu gani?
Shoga yangu, ulivyomchamba yule mama, aibu naona mie. Yale masingi uliyompiga. Shoga yangu wa moto.
Wewe yule umjui. Mimi ndo ninamjua vizuri. Upo? Yaani yule pale anajifanya yeye mwenda azimu. Sasa na mimi kakutana na mimi kichaa.
Yaani hapa sasa hivi nimfuate Halima. Yaani kwenye shughuli yake ikiwezekana akate huu uzi. Yaani iliua ni pambe balaa. Yaani sijapata kuona. Alafu iliua sijawahi kuliona kwenye shughuli yoyote ile. Iliua lazima tulikate. Yaani ikiwezekana sasa hivi nimfuate Halima, nimwambie uzi tukaukate kwenye shughuli yake.
Yule mkorofi, tena mkorofi kupitiliza. Dawa mawifi jeuri ukutane na wifi kiburi.
Shoga yangu, bora hata ungevumilia kidogo pale basi yule mpige mama watu vile jamani, mpaka yani hauna aibu.
Mimi wala sijamchapa kwa kumuonea, haki yake, na ninampa dozi kutwa mara hizo tatu na bado ninaye yule.
We, yaani kama najiona siku hiyo na vilango vyangu vya dukani hivi nitakavyopendeza. Nini tena? Kuna picha ya zamani. Ila wawezi nyie. Yaani unaenda kuibia watu vitu vya ajabu ajabu. Sasa mpaka picha ya nini? Mimi nao uzi tu. Yaani sikubali mpaka niupate. Mimi ngoja nimpelekee sasa hivi Halima.
Yaani we mzee, bora nilivyokukuta.
Tulia kwanza mke wangu.
Nitulie na nini? Dada yako kunizalilisha mimi kule. Yaani dada yako ananitia masingi barabarani, watu wanapita, yupo na shoga yake ananizalilisha mimi kwa mangapi?
Sasa mpaka anakutia masingi. Kisa nini?
Kisa hicho kibanda chenu iko cha ulisi, ndio sababu anadai kwamba mimi nachukua kodi zote hizi nafanyia shughuli. Kwa mimi nimeishi hapa kama na mume wangu, kama ulisi mimi kwetu upo. Hiyo tabia kuniona njiani kunizalilisha, mwambie dada yako akome.
Hayo maamuzi ya huyo dada niachie mimi. Nitajua naamuaje huo ugomvi, nampa nini, namalizana naye vipi, hata kama nikiamua kumdhulumu. Hayo ni maamuzi yangu mimi. Nitajua namalizana naye vipi.
Hamna cha kufanya hapa, kikubwa kiuzwe kibanda hichi, kila mtu achukue chake. Sisi tuna kiwanja chetu vianzi kule, kwenda kujenga tu, shida nini? Unachong'ang'ania mali ya ulisi haikai, na mali ya ulisi inauzwa.
Hapa hapauzwi. Na Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Cha kufanya hapa sasa hivi, tutamwachia chumba kile, kodi achukue yeye, sisi tutachukua chumba hiki.
Hapo hapo. Yaani hapa achukui chumba hata hiki kimoja kodi.
Ehe, hapo hapo kwenda kugawana vyumba. Kama mnataka kumpa chumba mpe hicho, sio cha kwetu sisi. Maana yule mdada ana mdomo mchafu, mwenyewe na mdomo mchafu zaidi yake. Alafu sisi wengine tumezaliwa na vipaji vya kumfu. Tutakuja kumbaruza vibao na kumbamiza kwenye ukuta nipate kesi mimi niende mahakamani. Ni uongo shogangu?
Kweli kabisa. Kwanza yule yake yenyewe kanenepeana kaa kifutu. Akilala anawaza kodi, akiamka anawaza kodi. Shoga yangu ushawahi kuona toka lini mabongo anakuwaga na akili?
Dadako mkorofi, umesikia hadi wapangaji wanaongea eh? Ila unamteteaga teteaga sana wewe.
Nyinyi hayawahusu. Kwa hivyo msiyaingilie. Msitafute la kutafuta. Nendeni chumbani kwenu, haya tuachieni wenyewe. Naitwa Mageto Tumbalingala, mzee sugu niliyokubuhu, na sijawahi kufeli katika maamuzi yangu.
Ushahidi dera, dera ndo litafanya baba nijue dera. Ushahidi dera, dera ndo litafanya nitambue dera. Namwachia mama mza.